Well, natumaini mambo yako yanakwenda poa kabisa. Shukrani kwako kwa namna ambavyo unazidi kutufuatilia, lakini nikukaribishe kwa mara nyingine tena ndani ya YouTube channel yako pendwa kabisa, ambapo kama kawaida ukisikia sauti hii basi jua kwamba kuna jambo ambalo nimekuja nalo kwa ajili ya kukushirikisha ili na uweze kujua mawili matatu ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Well, right now nikukumbushe tu kama hauja subscribe channel hii ufanye hivyo sasa, kwa sababu we mwenyewe unajikosea mambo mazuri kuhusiana na vitu ambavyo vinazungumzwa sana. Sasa habari kubwa ambayo leo imekuwa ni kama imepewa kipaumbele zaidi, ingekuwa ni gazeti basi tungesema habari ambayo inaonekana kwenye ule ukurasa wa mbele kabisa ni kuhusiana na Queen Darling kupata baraka ya mtoto wake wa pili wa kike, ikiwa ni mtoto wa kwanza kwa mume wake Isaka Mtoro, ambapo amempatia jina la Balkis. Of course Balkis lina sound fresh. Next time nitakapokuja na habari ya Queen Darling, hope nitakuwa nimeshakutafutia nini maana Balkis. Kama nilivyosema kwenye habari zilizopita kwamba hakuna jina ambalo huwa halinaga maana. Unajua kila kitu huwa kina maana. Hata wewe ambaye unanisikiliza jina lako lina maana yake. Yaani ni kwamba kila jina lina maana. Wazazi hawezi toka kurupuka wakakuita tu jina ambalo halina maana. Na ndio maana hata wale wanaoitwa majina ya tabu, ananilia majina ya tabu, sijui matatizo, mashaka, na ni kweli kabisa maisha yao huwa ni hivyo hivyo, kwa sababu jina vile vile lina uhalisia wa mtu. Kwa hiyo mimi naamini baba yake Balkis na mama yake Balkis ambaye ni Queen Darling hawajakurupuka kuchagua ile jina, kwa sababu nakumbuka tangu siku ile ambayo alikuwa na baby shower Queen Darling alituambia jinsia ya mtoto, lakini pia walipata kutuambia hata jina la mtoto endapo atakuwa kweli wa kike kama walivyotazamia, na ni kweli amekuja wa kike, amepewa jina la Balkis. Kwa hiyo ni jina ambalo walilitafuta muda mrefu, wakalisearch na kujua maana yake, lakini pia wakalibariki na kumpa mtoto wao baraka zote za kuitwa Balkis. Jambo ambalo nimekuja nalo hapa bana ni kuhusiana na Wema Sepetu. Of course kupitia Instagram page yake Queen Darling, baada ya kuposti hiyo picha akitushirikisha furaha alionayo baada ya Mwenyezi Mungu kumjalia kupata mtoto tarehe 10 ya mwezi wa 10. Nimeona comment za mastaa wengi sana akiwemo Wema Sepetu. Sasa kama unavyojua Wema Sepetu ni kama ana nuksi hivi ama balaa fulani, endapo akicomment kwenye peji za watu kama hao, kama hapo kuhusiana na mtoto, watu wengi huwa wanamkalia sasa juu kutokana na swala lake la yeye kukosa mtoto. Unaona? Sasa kupitia comment ya Wema Sepetu hapo kuna mmoja ambaye amekuja naye comment yake kuzungumzia swala la mtoto kwa upande wa Wema Sepetu. Sasa ukitaka kujua huyu shabiki naye amekuja kufanya nini na amezungumza kitu gani, basi kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukizungumza kuhusiana na Queen Darling, lakini pia kuhusiana na comment aliyoitoa Queen Darling, I mean Wema Sepetu kwenda kwa Queen Darling, lakini pia na huyo shabiki amemwambiaje Wema Sepetu baada ya kumkomentia Queen Darling namna hiyo. Right now nikukumbushe tu kama hujasubscribe channel hii, nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na alama kengele pia utaibofya, lakini endelea kutufuatilia mara kwa mara na pia usisahau kushare na kulike. Anyway, kama unavyofahamu mahusiano ya Wema Sepetu kwa sasa hivi yamekuwa ni ya kificho ama siri, kwa namna ya kwamba hatuyajui. Yani ni kwamba watu wengi wanatamani kufahamu Wema Sepetu yuko na nani kwenye mahusiano kwa sasa hivi, kwa sababu tumepata kufahamu kwamba mahusiano ya Wema Sepetu mengi yanakuwa hayaendelei kutokana na kwamba watu ambao wanakuwa nao kwenye mahusiano wanatamani kuzaa na Wema Sepetu hata kabla ya ndoa. Ukizingatia Wema Sepetu sasa hivi ana miaka 30 kama sio 29 according to Mange Kimambi. Kwa hiyo ingekuwa ni mtu ambaye watu wengi wanasema kwamba Wema Sepetu isingekuwa swala lake hilo la kukosa mtoto, yani nahisi ni kwamba asingesubiri mpaka aolewe ndo apate mtoto. Watu wengi wanasema kutokana na ile hali ya Wema Sepetu kupenda watoto, yani mpaka sasa hivi angekuwa maybe na watoto wawili, watatu au hata mmoja kabla ya kuolewa. Lakini tunaona kabisa kwamba Wema Sepetu situation aliyokuwa nayo ni ngumu sana hata kuseto kwenye mahusiano muda mrefu na mwanaume, yani inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu wanaume kitu ambacho wanakitaka hasa kwa wale ambao wana serious relationship ni vile bana kupata mtoto. Hata kama nikikuoa, end of the day nitahitaji kuwa na familia na wewe. Kwa hiyo ndo hivyo, ndo kitu ambacho huenda japo Wema Sepetu anasema yuko kwenye mahusiano, mara nyingi sana kwenye mahojiano anasema yuko kwenye mahusiano, lakini hatujui mtu ambaye yuko kwenye mahusiano na Wema Sepetu sasa hivi ni nani.
Na je, ana malengo gani na dada yetu huyu? Lakini pia Wema ana ile tabia ya kuchaguliwa maisha ya kuishi na mashabiki, japo yeye hayafuati yale mashauri ya mashabiki kwamba anachosema mashabiki ndio mimi nikiishi, hapana. Ila mashabiki wengi sana wamekuwa na mwandama Wema kwa namna ambayo wanataka aishi Wema kama wao watakavyo. Kama kwa habari ya mtoto, unaona kuna mmoja, kuna siku alicomment akasema tunataka mjomba, mjomba wewe ni nani by the way? Kuna mwingine kwa hivi karibuni tuliona Wema Sepetu alikuwa na marafiki zake wale ambao walishawahi kuwa Miss Tanzania, especially Jacqueline Mengi na wengine. Watu wakamchagulia pia wakasema hawa ndio watu ambao unapaswa kuambatana nao Wema Sepetu, sio wakina nani sijui nani, yani the way level yako ilivyo nataka kuambatana na watu kama wakina Jacqueline Mengi na vitu vingine kama hivyo. Watu wengi sana walimuasa kuhusiana na haya mambo kutokana na kwamba hawataki Wema Sepetu apotee, lakini pia wanamtakia yale maisha mazuri. Unajua vile vile hawa watu ambao tunaambatana nao ndio yani tuseme wana vitu ambavyo wanatuambukiza katika maisha yetu. Unaambiwa hata shule ukifatana na bad group, yani lile group baya la watu watukutu, lazima nayo utakuwa ni mtukutu na hata academic performance yako itashuka kwa sababu ya wale watu ambao unaambatana nao. Ila ukiwa unaambatana na watu ambao wako na academic nzuri lakini wako na tabia nzuri, hakika na wewe vile vile utakuwa na tabia nzuri, na hata kama haukuwa na tabia nzuri, basi kupitia wao unaweza ukawa na vitu, unaweza ukapata zile matokeo mazuri. Sasa kupitia posti yake nanilia Wema, I mean Queen Darling, Wema Sepetu alicomment pale akaandika hongera Squeezer Balkis. Is a very cute name. Yani amemwambia hongera Squeezer, anamuita Queen Darling Squeezer, sijui maana gani. Then akasema Balkis is a very cute name, yani ni jina zuri. Huenda na yeye amegoogle na kutafuta maana ya hilo jina la Balkis akaona kwamba ni jina zuri, hivyo Wema Sepetu akampongeza Queen Darling, lakini akamwambia pia Balkis, jina ambalo umemchagulia mtoto ni jina zuri. Kuna comment pale, kuna mtu wakaja akamwambia Wema Sepetu, Mungu akujalie na wewe pia inshallah. Yani naye anamuombea mema kwamba Mwenyezi Mungu amjalie. Leo hii tunafurahia hizi baraka kwake, I mean Queen Darling, tunatamani wakati ujao basi tushangilie pamoja na wewe pia Wema Sepetu. Sasa mimi sipati picha siku hiyo Wema Sepetu atakavyo tutangazia kwamba ni pregnant. Well, mimi natamani hata akipata mimba asiseme. Yani akaushe mpaka pale siku zile mwishoni mwishoni anakufunga. Ikibidi achane kabisa na mtandao kama tutananilia, kama itawezekana. Japo anaweza akaendelea na mtandao ila akawa haposti picha mpya ikimuonyesha kwamba ni mjamzito. Natamani wa hivyo. Yani mtoto natamani iwe surprise kubwa sana kwetu mashabiki, mtoto wa Wema Sepetu. Natamani sana Wema Sepetu afanye kitu kama hiko, ila kwa kuwa alitushirikisha kuhusiana na swala lake la kwamba hana uwezo wa kubeba mimba, basi nahisi hata mimba ya wiki moja tu ikipatikana yeye atatuambia pia, kwa sababu ni shauku ya watu wengi pia kujua. Ndio hivyo watu hapa, baada ya Queen Darling watu kutujuza kwamba amebarikiwa kupata mtoto, huyu hapa jamaa akamwambia Wema Sepetu, na wewe Mungu akujalie. Of course Wema Sepetu ni sawa, anampongeza Queen Darling, lakini kwa upande mwingine naye anasema daki moyoni moyoni huweza ikawa nafikiria da, natamani ningekuwa mimi tena mtoto wa kike. Did you see watoto, sisi wa kike tunapenda sana kuzaa watoto wa kike. Ya, wachache sana ananilia. Wachache wanawake wachache sana ambao wanapenda watoto wa kiume, ila kwa asilimia kubwa wanawake wengi huwa wanapenda watoto wa kike, ile kwamba yani da nikienda huku namnunulia kanguo waka kike, namsuka suka, namfanyia nini. Unaona mtoto wa kike huwa ana marembo rembo fulani hivi, wanawake huwa wanapenda na vitu vingine kama hivyo. Sasa Wema Sepetu sijajua yeye zaidi anapenda mtoto wa aina gani, lakini mimi naomba hata Mungu ambariki, ama kipindi ambacho atakavyofungua milango yake Mwenyezi Mungu basi ampatie hata triple, not double, sio wawili bali ni triple, yani hata mapacha watatu awapate Wema Sepetu kwa jinsi ambavyo amestruggle. Kwa ndo hivyo bana, kupitia hili waje bado anazidi kumwombea heri Wema Sepetu, japo comment si nyingi sana, ila nahisi kuna wale ma haters watakuja hapa wataanza tena kumdisdis Wema Sepetu kwamba una comment wewe tuonyeshe wako yuko wapi, mwenyeji wetu tuonyeshe jina la mtoto wako liko wapi. Na unaona kuna watu wa design hiyo, lakini ushabiki nimempenda kwa sababu yeye amemtia moyo Wema Sepetu kwamba inshallah nawe ipo siku Mwenyezi Mungu atakujalia wa kwako. Hizi hongera tunazompa Queen Darling ipo siku zitakuja kugeukia kwako. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi kuhusiana na hii issue? Lakini vile vile usisahau kusubscribe na usisahau kututembelea mara kwa mara. Nikutakia wakati mwema, sina la ziada, lakini usisahau vile vile kulike na kushare pia.